Mtazamaji, tumezoea hali hii ikitokea zaidi katika maziwa, lakini pia bahari, lakini leo inatokea hapa katika mtaa wa Kombo Masai, kata ya Malolo, manispaa ya Tabora.
Nyumba kwa msaada tumeshazimaliza zote, lakini tunapokuwa standby maana yake vile vifaa vinatakiwa viwepo na ofisini kwetu vipo. Kwa hiyo maana yake atakapohitajika sasa nguvu ya ziada, maana yake tutaongeza watu pamoja na vifaa vitaongezeka. Lakini kwa sasa tunafanya kazi katika mazingira halisi ambayo tunaingia kwenye nyumba na kutoa watu na kuwavusha.
Mtazamaji wa CG Online TV, hapa sijapiga magoti, nimesimama. Ni maji ambayo yanafika kiunoni baada ya mvua kubwa kunyesha hapa mkoani Tabora. Hii ni hali halisi katika mtaa wa Kombo Masai unaopatikana kata ya Malolo, manispaa ya Tabora, baada ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha hapa mkoani Tabora kuendelea kwa siku mbili mfululizo. Ikumbuke mvua hizi kubwa zilianza jana Januari 28 na mpaka alfajiri ya leo Januari 29 zilikuwa zikinyesha na kusababisha kadhia hii ambayo imesababisha wananchi kukwama, lakini pia wananchi kutoendelea na shughuli zao za kila siku ikiwemo biashara, lakini pia wananchi kupoteza baadhi ya bidhaa, lakini nguo na vifaa vingine muhimu.
Kwa jina naitwa Pili ya Haya, mkazi wa Kombo Masai. Mvua hii imetuletea madhara makubwa, maji yamejaa madukani, tumeharibu vitu, biashara hakuna. Changamoto tulizonazo, mitaro ni midogo, maji yanakuwa makubwa, barabara ndogo, maji yanakuwa makubwa, yanatukuta mpaka madukani. Changamoto zingine tulizo nazo, biashara hatufanyi. Manispaa akija tukiwaeleza, bado uelewano unakuwa ni mdogo. Maji ndo kama haya, vitu vimeharibika, hususan unga, sukari, hizo zote ni hasara. Ndizo changamoto tulizonazo.
Kwa jina naitwa Zena Hamisi Ruhabae, lakini kwa haya maji naona kwa hali hii sio nzuri. Siku zote mvua nani maji huwaga ni mengi, lakini kwa leo maji yamezidi. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunaomba msaada kutoka serikalini, watusaidie mitaro na madaraja. Kwa swala la kusema kwamba itakuwa kila mwaka kuokoa watu, hapana. Sisi tunachoomba msaada, tuweze kupata msaada kwa dhama hii ili tuweze kuepuka nayo. Yaani vitu vilivyoroana ni vingi sana, simenti, unga, yani kila kitu tuseme, magodoro.
Kwa jina naitwa Kulwa Juma. Vitu tulivyopoteza ni vingi. Cha kwanza ni mifugo, pili unga, tuseme nani ni vyakula kiufupi. Magodoro yameloa, nguo zimeenda, yani ni vitu vingi.
Naitwa Mariam.
Mariam Wadai. Mariam nani?
Mariam Rashidi. Yaani imeniasiri pakubwa, maana paka sasa hivi maji yameshaingia hadi ndani. Changamoto tunayoipata wakazi wa huku, yaani ni kitendo tu cha kwenda dukani dakika 2, lakini nimeenda dukani nimetumia masaa 2. Tunapata changamoto sana ya maji wakazi wa Kombo Masai.
Kwa majina naitwa Jabiri Mahadhi Jabiri Kibira. Niko katika eneo hili la Mwinyi ambayo ni Kombo Masai. Na hapa tulipo nyuma yangu kuna msikiti ambao unaswaliwa swala zote tano, kwa maana swala alfajiri, swala ya saa 7 kwa maana ya dhuhuri, alasiri, magharibi pamoja na isha kwa maana ya swala ya mwisho ambayo ni swala ya usiku. Lakini kulingana na mvua ambavyo imenyesha, ni alfajiri imeanza, lakini imekuja katika mida ya saa 4. Hali ambayo tulionayo kama ambavyo tunaona, hatuna uwezo wa kutoka kwenda maeneo mengine kwa sababu ya hali tulionayo, maji ni mengi. Sio rahisi kabisa kuswali kuja watu msikitini kulingana na hali halisi tulionayo. Kwa hapa niliposimama niko katikati ya barabara, lakini huwezi ukaelewa kwamba hapa jiografia inavyoonyesha kwamba hapa ni barabara. Lakini kwa namna ambavyo hii mistimu ya umeme ilivyosimama, maana yake ndio inaweza kukupa ramani kwamba kutoka upande wa kulia na upande wa kushoto, basi hapa walipo huenda wakawa barabarani. Na hapa ndivyo kwetu tuko barabarani.
Hivi sasa jinsi hali ilivyo, maana yake nyumba ambazo kwa kuokoa nyumba kwa msaada tumeshazimaliza zote, lakini tunapokuwa standby maana yake vile vifaa vinatakiwa viwepo na ofisini kwetu vipo. Kwa hiyo maana yake atakapohitajika sasa nguvu ya ziada, maana yake tutaongeza watu pamoja na vifaa vitaongezeka. Lakini kwa sasa tunafanya kazi katika mazingira halisi ambayo tunaingia kwenye nyumba na kutoa watu na kuwavusha. Hakuna changamoto kubwa sana ambayo nasema tupate vifaa vikubwa kwa sasa, lakini tukivihitaji maana yake tutawashisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama Vya wilaya tufanye kazi kulingana na mahitaji ya kazi husika.
Mimi naitwa Doto Rajabu Kitunguru, kwa majina matatu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kombo Masai kata ya Malolo. Hili janga kwa kweli kwanza lina masikitiko makubwa. Kila wakati imekuwa ni kazi sasa hii, kulingana na serikali yetu ya TARURA haijafanya kazi vizuri kabisa. Kwa sababu mvua ikinyesha tu basi kumetenza barabara hizi ambazo hazina mitalo, hazina maelekeo, hazina madaraja ya kuvukia watu na mitalo hakuna ya kusafirisha maji. Mimi ninatoa maelekezo kabisa kwa sababu ni mwenyeji katika eneo hili, ndio maana nikapewa na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Jamani, mnapotengeneza barabara zetu kwa watu wa TARURA, angalieni maji yanatoka wapi yanaelekea wapi, kwa sababu hata mji wa Dar es Salaam unaanzia Dar es Salaam kuja Tabora. Hivyo sasa ninaiomba serikali ya TARURA pamoja na madiwani wote wa halmashauri ya Full Council waelekeze nguvu yote huko Kombo Masai, kwa sababu hapa ni adha kubwa kwa watu kwa kupotea katika mafuriko hayo. Hapana, tumeenda tunaokoa na jeshi ambalo la uokozi aliyolileta Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuja kuokoa. Niko nao, tumeendelea kuhangaika nao, tunaenda tunaokoa wananchi, watoto pamoja na wakubwa, tumewashawaokoa, tumewaweka pembeni ili kuangalia option ya serikali kwamba tunafanyaje watu tuliookoa.
Jambo la kwanza ni kuwapa pole wananchi kulingana na tatizo lililojitokeza, lakini jambo la pili ni jinsi ya kukaa na TARURA na kuangalia utengenezaji wa hizi barabara. Hizi barabara zimetengenezwa kwa kiwango cha moram, lakini hazina mifereji. Kungekuwa na misingi, ile misingi ndio ingepitisha maji, na kwa kweli huku hali sio nzuri. Kwa hiyo nimesema kwamba lazima leo tukutane na meneja wa TARURA, meneja wa manispaa, mkurugenzi, mimi twende kwa mkuu wa wilaya ili tulijadili jambo kwa kina, walau tupate hata ile mitaro ya mwanzo hata ya bila kujengewa, lakini kwa ajili ya kupitisha maji ya dharura.
Mtazamaji, tumezoea hali hii ikitokea zaidi katika maziwa, lakini pia bahari, lakini leo inatokea hapa katika mtaa wa Kombo Masai, kata ya Malolo, manispaa ya Tabora. Hili ni jeshi la zimamoto na uokoaji likiendelea na shughuli yake ya uokoaji. Kutoka hapa katika mtaa wa Kombo Masai, mimi ni Emil Kasapa, nilikuwa nampiga picha Rashidi Rukungu.